Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa baadhi ya murajaa katika masomo ya Nahjul Ghannai Islamia, twakukaribisha kwa moyo mkundufu kama kawaida yetu, na twakutakia kila la kheri katika safari yetu hini, tukiwa twaendelea na somo la At-Tarikhul Kauni ya Alfaslu Sadis, Intisharu Nnas. Leo tutasoma kuenea kwa watu. Watu walikuwa mahali pamoja, walienea namna gani? Walitawanyika namna gani? Spread of people, kutawanyika kwa watu. Intisharu nnasi amrun la mahisa anhu mundu alquruni alkhaliyati, kuenea kwa watu ni jambo ambalo la mahisa anhu, hapana jinsi ya maokoko kutokana na huko kuenea watu ama kutawanyika watu, mundul quruni alkhaliyati, tangu karne zilizofaragika, yani karne za nyuma. There is no escape, yani la mahisa, hakuna namna ya kuokoka. Wadhalika liiddati asbabin, na hilo la kuenea watu ni kwa sababu nyingi, ni kwa sababu nyingi. Alif ya kwanza, qillatul ghidhai ama qillatil ghidhai, ni kwa sababu ya uchache wa chakula, lack of food. Kizungu anasema lack of food, yani qillatul ghidha, uchache wa chakula. Kukikosekana chakula ama chakula kikiwa ni kichache, na binadamu anaishi kupitia kiwamu ya kula wa mailaihi, hawezi kuishi binadamu mpaka ale. Kwa hivyo atasonga mahali anapojua papatikana chakula cha kumtosha. Albau b anwa'ul khawfi, sampuli za hofu ama anwa'il khawfi. Sasa uhodari wako anahau utajua anwa'i kwa kasiri kwa sababu gani, anwa'u kwa sababu gani, lakini zote ni sawa. Anwa'il khawfi, anwa'ul khawfi, sampuli za hofu mbalimbali. Types of fear, types of fear, yani binadamu anapopata hofu ya mambo mbalimbali huchangia kuondoka pale mahali ili aende mahali ambapo hapana hofu, aketi kwa amani, ndo ashasonga mbele, kama vita, kama kugombana, kama mambo mbalimbali ambayo yamfanya aogope, humsababisha aondoke pale mahali. Jim, ataghayuratu fil bi'ati wattaqsi, ama ataghayurati fil bi'ati wattaqsi, pia huchangia kuenea watu, mabadiliko katika bia. Bia ni mazingira ama mazingara, wataqsi na anga, hali ya anga ama hali ya hewa. Changes in environment and weather, changes in environment and weather, mabadiliko ya hali ya hewa na mazingira, mazingira na hali ya hewa huchangia vipi? Ikiwa kuna mvua upande fulani nyingi, huku ni jua, kiangazi ni kingi, basi watu hufuata kule kwenye hali ya mvua, ambao mvua huleta riski. Kuna nyasi, watu wa mifugo watafuata mahali kwenye nyasi, ikiwa wako mahali ambao nyasi hakuna, ndio watoksi. Pia hali ya mazingira, kuna ardhi zatoa chakula, kuna ardhi hazitoi, basi watu pia huchangia yale mazingira Kugura kutoka huku kwenda huku na hali ya hewa. Dal, alijtiwau au nabwatu, kutukia, kuketi mahali pamoja, au nabwatu au kutusa. Hii tafsiri ya ustadhi mwenyewe wakati waitoa niko haswa, alafu tutatiana zetu. Yeye mwenyewe akwambia akipenda kwanzo useme zile zetu, kisha tunga zako ufanye utakavyo mwenyewe. Yaani apenda ustadhi mambo ya asili. Kwa hivyo hii ni tafsiri ya asili ya kunukuu kwa ustadhi mwenyewe. Alijtiwau ni kutukia, kuketi mahali pamoja, au nabwatu au kutusa. Sasa zilobakia sherehe. Alijtiwau ni kilma ambacho ni masdari ya fi'li ijtawa. Ijtawa tani nufur min makanin au taamin, chamaanisha hichi kilma kuingia tume kutokana na sehemu, kuingia tume. Tume ni ile kama wazimu wazimu fulani ama kukataa jambo fulani, ndo tume. Ukawa hautaki mahali wewe umekuwa huoni usikii, wataka kuondoka. Au chakula, liadami mulaamatihi au kurhihi, kwa kukosekana ima kukizoea kile chakula ama kwa kukichukia. Au shuuru biadami lirtiyahi walibtiadi anhu, au kutambua na kuhisi kukosa kuona raha na sehemu au chakula na kutaka kujiweka mbali na sehemu au chakula, ndo ijtiwa. Kwa hivyo ijtiwa ni kilma tustakhdamu liwasfi mashair alhanini ila alwatani inda alibtiadi anhu. Pia chatumika kwa kusifu hisia ya mtu kuwa na kite kwenye sehemu ambayo alikuwa mbali na ile sehemu, ikawa yuachukia ile ambayo yuko. Kwa hivyo ukiketi ukaketi mpaka ukachukia, hapa sipataki tena hapa, hata kupaona, utabidi uende pale utakapokupaona wewe, unapopataka wewe. Awinabwatu au kutusa. Kutusa kufika mwisho jambo, sasa umeona hapa sasa imezidi. Ambayo neno annabwa lina maana ya aljafwa. Jafwa ni upweke, kiti mahali wajiona kama uko pweke wewe. Au pia lina maana ya msiba. Musiba, mahali mikosi mikosi, matatizo, balaa hazikuishi, watanende nikabadilisha upepo, ndo shaenda mbele, ndo shatawanyika hivyo. Alhau he alhurubu wa suu tafahumi, zita, yani vita vingi na kutofahamiana uzuri, na ama na uovu wa kufahamiana ama na kufahamiana kubaya, suu tafahum. Wars and misunderstandings, wars and misunderstandings inasababisha vita na kutoelewana uzuri ama kutoelewana, kufahamiana vibaya husababisha watu wagure wende mahali mbalimbali. Walwasailu allati kanat tustamalu qadiman fi tanaquli walintishari, na nyasila. Nyasila ni wingi wa wasila. Wasila ni njia ambazo zilikuwa zikitumika qadiman, kae, fi tanaquli, katika kugura, walintishari, na kuenea ama kutawanyika. Alwasail kizungu ni means. Kadiman kae, kae ni kale, ni zamani. Imma almashu bil arjuli, ima ni kwa kutembea, ni kwa kututuli kwa miguu, yani kutembea kwa miguu, walking. Wa imma mtitwau dawabi, na ima ni kwa kupanda wanyama, riding animals.
Wa imma marakibul barri wal bahri, na ima ni kwa vipando vya barani, yani bara nchi kavu, wal bahri, na vipando vya baharini kama maboti, majahazi na kila ambacho ni cha kupandwa baharini, ndio kilikuwa kikifanya asonge mbele kwa kupitia hicho kifaa. La ghairu, hapana namna nyingine ama hapana njia nyingine, manake yenye kupatikana. Fayarkabuna mathalan alhayawanati, basi wakipanda kwa mfano hayawani, punda, farasi na mfano wa wanyama wengine ambao hutumika kwa kupandwa. Wama yattasilu biha, na hupanda venye kuungika na hao hayawani, min haudajin, kama shurudufu ama nao ni haudaj. Haudaj shurudufu ni lile jumba la ngamia linaloekwa ngamia. Ukiangalia zile sinema za Uarabuni, vita vya Badri ama sinema za Waarabu wakipanda ngamia, utaona pana kijumba. Kile kijumba ndio chaitwa shurudufu. Waqatiratun min haudaji waqatiratin, na fungaso. Fungaso ni yale ambayo hufungaswa, yani hufungwa vikandama yule mnyama, kama farasi. Farasi kuna kile kigari fulani ama kijumba hutengenezwa, kisha akafungwa farasi ikaupelekwa, alafu pana mtu amepanda kule nyuma, ndio itwa fungaso. Kwenye treni Kiswahili cha Tanzania huita nini? Makasha. Makasha yale makontena kama nyumba nyumba kule nyuma. Wanahwiha, na mfano wake. Wa alaiha yahmiluna amtiatahum, na juu ya hao wanyama wanabeba mizigo yao. Wa amma albahru, na amma baharini, fa ala alfulki aljari fihi, ni juu ya majahazi yenye kupita katika bahari, wifqa riyahi, kwa muwafaka wa pepo, kwa muwafaka wa pepo, yani wingi wa upepo. Au bil majadifi, au kwa makasia. Kasia ni zile pedals, na vyombo vya baharini huenda kwa njia hizi mbili, ima kwa kuafiki upepo, manake kuna upepo wa matlai, upepo wa kaskazi, na wale mabaharia wanajua namna ya kupima ule upepo, ndo husafiri safari mzuri baharini. Watu wa bahari waelewa zaidi. Rafiki zangu wa Uganda na wa Nairobi, mkija Lamu mtaulizia, taelezwa uzuri vile upepo unategeshwa. Lakini chombo cha baharini ni kwa kasia ile kama miko na tanga. Tanga ndio huchukua upepo ikapeleka chombo. Wakhtalafu fi awali bahrin jara alayhi sufunu, na wamekhtalifiana wanazuoni wa tarikhi katika mwanzo wa bahari iliyopita juu yake majahazi. Ni bahari gani ya kwanza kupitwa na majahazi? Walladhi tarajjaha, na kauli iliyokuwa na nguvu, annahu alkhaliju alarabiyu, ni ya kuwa hiyo bahari ni guba la Uarabuni, Arabian Gulf, ndiyo mwanzo iliyopitwa na chombo. Thumma htadau, ama zombo ama majahazi. Thumma htadau ila alqila'i washira'i, kisha wakaiongokea katika miongoti. Muongoti ni ule mti uliosimama namna hii kwenye boti wenye kushika tanga, ndio itwa muongoti. Kizungu kama sikosei huitwa deck ama decks. Na jamii ya washirai, Na matanga. Shira, tanga lile jeupe lile tambara ndo shira. Jamii yake ni ashri'atun wa shuru'un. Kwa hivyo shiraa iko kwenye mufrad. Tanga lile jeupe, tambara jeupe ndio inaitwa tanga. Wa thumma ihtadaw ila alqila'i washira'i wa tahsini shakli safinati, na kufanya uzuri shakli ya jahazi. Jahazi likawa limeundwa, lina rumu, lina choo, lina mahali pa kuweka mizigo, lina jiko. Wakaboresha kulingana na mapito ya zama, na kila chombo katika jahazi kina jina lake, kila kifaa. Ni vizuri mkija Lamu kutembea, muulize, mtapata faida nyingi sana. Fakhataru lubura, wakakhatirisha kuvuka ama kupita, fil muhitati shasiati, katika ringizi zenye umbali. Wakakhatirisha, kukhatirisha ni kurisk, risk crossing to the vast oceans. Yani wamekhatirisha, wamefanya hatari, wamejitolea kwa moyo wa kutojali kupita katika ringizi. Ringizi ni bahari kubwa ama oceans, ashasiati, zenye umbali. Hapa tutakoma insha Allahu taala. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe kila la kheri, atunufaishe na hizi ilmu ambazo ameturuzuku. Mashekhe wetu Allah awape kila la kheri, na walokufa Allah awarehemu, awaeke pema pamoja na wema. Na tusisahau kulike, kushare na kusubscribe kama kawaida, kama ada yetu. Wassalamu alaikum wal afwa minkum.